Habari ya leo wanatiba, basi karibuni katika dawa hii ya leo ambao leo tutajifunza dawa ya kufanya miujiza katika masuala mazima ya kwenda kununua kitu. Kutokana kwamba na idadi kubwa ya watu walionipigia simu na kuniambia nitafute namna yoyote ile ya dawa za asili ya kusaidia angalau kidogo kulainisha ugumu wa maisha pale ambapo mtu anapokuwa amebanwa sana na hana cha kufanya. Basi na mimi nikaamua niwaletee dawa hii ambayo endapo utakuwa huna cha kufanya na umebanwa sana na maisha magumu, unaweza kuchukua pesa yoyote shilingi 1000 na ukaenda sheli. Baada ya kufanya dawa hii ukamwambia nipe mafuta 10,000, akakuwekea mafuta 10,000, wewe ukachukua 1000 hiyo ukampa, yeye anaona ni 10,000. Akishaiweka kwenye mfuko wake tayari inabadilika. Baadaye akiwa anapiga hesabu zake anakuja kuona kwamba mbona hela zimepungua, lakini akiwaza takwimu zake anakuta kwamba kila kitu amekifanya kwa usahihi, anabaki kuhisi labda itakuwa ni chuma ulete. Nadhani hata wewe, si wote, baadhi yenu au mtu yoyote, huenda hii imeshawahi kumtokea. Endapo kwamba uliwahi kupewa pesa fulani alafu baadaye ukaja kuangalia ukakuta ni tofauti, ukaanza kujiuliza ukasingizia ni chuma ulete. Inaweza ikawa ni chuma ulete pia, lakini miongoni mwake namna ni hii. Kwa mimi nataka nikufundishe dawa hii wewe mpendwa wangu, mfuatiliaji wangu, mtazamaji wangu, mwanatiba. Dawa hii itakusaidia na nakuomba sana, onyo onyo. Dawa hii usiitumie kila siku. Tumia pale ambapo unaona umetaitiwa na huna cha kufanya. Umetaitiwa sana, huna cha kufanya, ndio utachukua 1000 moja tano au idadi yoyote ya 1000, utaiweka hapo, utaichomea dawa hizi, na baada ya kuzifanyia dawa hizi utaondoka kununua hicho kitu cha 50,000, alafu unampa 1000 moja tano, yeye anaona ni 50,000. Kisha baada hapo anakupa hicho kitu, unaondoka zako na hatogundua kwa muda huo hata kidogo. Endapo atagundua, basi nitafute mimi nikulipe pesa yako, nikulipie hilo deni na kuhakikishia. Nina uhakika kwa uelewa wangu na utambuzi wangu wa dawa hii tangu nimeijua, hata mimi nimeshawahi kuifanya. Mimi ni binadamu kama nyinyi, nimeshawahi kupitia magumu yangu niliwahi kupitia, nilijaribu kutumia dawa hii na ikanisaidia. Sasa leo nataka nikufundishe namna wewe. Basi jinsi ya kuitumia, utaitumia kama hivi. Utatafuta pesa shilingi 1000 kama hii unayoiona hapa. Utatafuta kitu kizuri cha kuchomea dawa. Nitakuja nifundishe hiyo elimu kidogo, lakini mimi tayari ninapo hapa. Na dawa yangu hii ninayotaka kuwafundisha leo, bahati nzuri ndio hizi hapa unazoziona hapa, ni dawa mbili ambazo sasa nitatengeneza kama ifuatavyo. Nisikilize na uniangalie kwa makini. Wewe dawa, mimi nina shida, ninakuomba, ninakutuma unisaidie. Ubadilishe macho ya mtu yoyote ambaye nitamkabidhi pesa hii aione kwamba ni shilingi 10,000, asije akaiona kwamba ni shilingi 1000. Kwa nguvu na mapenzi yako ninakuomba unisaidie hili. Pesa hii kwa yoyote atakayoiangalia aione 10,000. Pesa hii kwa yoyote atakayeangalia aione ni 10,000. Pesa hii kwa yoyote atakayeangalia aione ni 10,000. Wewe dawa, mimi niko hapa ninakulilia sasa hivi kwa sababu nina shida. Ninakuomba mtu yoyote atakayeangalia pesa hii aione ni 10,000. Umgeuze macho yake, pesa hii aione ni 10,000 na asiniulize chochote na asigundue chochote. Umfumbaze na alizike na afurahishwe na mimi, na atakapopokea pesa hii hawai haraka kuiweka mfukoni. Aione ni nzuri, aione inamfaa, aione inapendeza, aione kama ni mpya, ila tu aione ni 10,000. Na basi hapo mpendwa, pesa hii mimi nimemaliza kuifanyia dawa hapa. Kwa hiyo baada ya kuchukua pesa yako hii, utaondoka nayo, utakwenda zako kwa huyo mtu.
na hatukugundua. Utaifuta vizuri, ukishaifuta vizuri utakwenda utampa, na baada ya kumpa pesa hii tayari yeye ataona ni 10,000. Ningekuwa na uwezo ningeifanyia testi hapa hapa, lakini kwa sasa sina mtu wa kumjaribishia, labda ngoja nijaribu. Na uzingatie kwamba mpendwa, dawa hii inayokufundisha ni ya kweli. Sasa hivi nataka nimjaribu mtu mmoja, kama nitakosea, kama akisema 1000, basi ujue kuna makosa nimefanya katika utengenezaji wa dawa hii, maana hutakiwi kukosea. Mimi mwenyewe ni binadamu, huenda nikawa nilikosea, lakini kama itakubali tutaona. Ngoja tujaribu wote kwa pamoja, na uhakikishe kipindi naanza kufundisha kutengeneza, wewe usikosee ikiwa kama mimi nitakosea. Hem, kamuite shemeji yako, fanya haraka chap. Basi ngoja tumsubiri aje tuifanyie majaribio pesa hii ambayo mimi nimeitengeneza.
Unafanya
Nipo hapa nilikuwa na tengeneza tengeneza. Hem, shika hii hela.
yani
Nisubiri hapo kidogo. Hivi nimekupa shingapi?
si 10,000 au 10,000.
Shingapi? 10,000. Nenda mama, nitakuita. Nenda. Naam ndugu yangu, nadhani umejionea mwenyewe kwa macho yako. Mimi nimekuonesha na ye mwenyewe ameondoka. Bado yupo. Nenda tu utakuita. Kwa hiyo ndugu yangu nadhani mmeona yeye amesema hii ni 10,000, lakini hii ni 1,000. Na hata mimi ninavyoimulika hapa, nilioitengeneza naiona kabisa hii ni 1,000, lakini kutokana na nguvu za madawa basi yeye kaiona ni shilingi 10,000. Ndugu yangu, hii inayokuonesha hapa ni miongoni mwa dawa ambazo nimezificha kwa muda mrefu sana, lakini kutokana kwamba nimepata simu nyingi sana kutafuta namna yoyote, basi namna hii ninaweza kukusaidia. Mimi pia imeshanisaidia sana, na nimekupa mfano mdogo, nimemuita kasema ni 10,000. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza dawa hii, utakwenda katika mti huu pamoja na huu yenyewe, utachukua mizizi yake, utaisaga vizuri, utaitengeneza hapo. Lakini hiyo dawa nitakutajia jina lake katika part 2 ya somo hili, ambapo kama unataka kumalizia mafunzo na ujue vizuri kuzitengeneza hizi dawa zote, basi fata channel ya Natural Treatment in the World, nitakuonesha namna yake ya kumalizia utengenezaji wa dawa hii mwanzo mpaka mwisho. Nitakwenda katika mti wenyewe, nitakuonesha mti, picha yake ya kila mti na unaitwaje na jinsi ya kutengeneza dawa hizi. Kikubwa mpaka sasa nimekuelezea na umeielewa nguvu yake na inafanya kazi gani. Kwa hiyo kwa wewe ambao huwezi kufika kwenye channel ya Natural Treatment in the World, maneno hayo unayosoma hapo chini ambayo yameandikwa dawa ya ku ambayo yameandikwa dawa ya kufanya miujiza 1,000, mtu anaiona ni 10,000. Basi hayo maneno unayabonyeza, hayo maneno ukishayabonyeza hapo chini utaona kuna maneno ya blue. Hiyo ni linki, ukiifungua moja kwa moja unapelekwa kwenye channel ya Natural Treatment the World. Hiyo channel hakikisha unaisubscribe, usisahau, kwa sababu nimesema kwamba siku hizi nataka nihamishie masomo yote kule. Kwa hiyo utaisubscribe, pia utasikiliza jinsi ya kutengeneza dawa yako hii. Narudia tena, endapo utafanya dawa hii na ukashindwa, basi unitafute mimi nikulipie deni lako hilo. Hakikisha unafata maelekezo yote nitakayokufundisha Katika part 2 jinsi ya kutengeneza dawa hii. Kwa hii ni part 1, part 2 ipo katika Natural Treatment is World. Ingia Natural Treatment is World, andika neno hili hili lililopo hapa chini, utaiona imeandikwa part 2, basi utaiona imeandikwa sehemu ya pili, basi utajifunza. Naam, asanteni sana wanatiba, shukrani, tuko pamoja. Mimi nafurahi kwa kuwaletea hii.